Ni sauti ya mwaliko. Wito ni sauti ya mwaliko. Wito ni sauti ya mwaliko. Inaweza ikawa inaita jina, au inaita wewe, au inaita tu jamani hapa, au inaita yoyote. Inaweza kuita Joni, huo ni wito. Wewe mama hapo, huo ni wito. Jamani, mtu yote aliyeko tayari, huo ni wito. Kwa hiyo aliitwa Musa, kwa maana ya Waisraeli aliitwa Musa wa kwanza katika kijiti. Lakini aliitwa Samueli akiwa amelala, akasikia Samueli, Samueli. Aliitwa Daudi. Daudi hakuitwa kwa jina, aliitwa kwa kuna mmoja wa mwisho, jina lake halikutajwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuthaminiwa kimadharau. Kuna mmoja wa mwisho yuko machungani. Hakusema kuna Daudi, Daudi, Daudi. Kuna mmoja wa mwisho yuko huko. Mimi nasema akapitishwa Eliabu, akapitishwa fulani, hakuna mwingine. Kuna mmoja wa mwisho. Jana tulikuwa na semina na mkuu wa pili wa jimbo pale, ni jana ujuzi kule Masama Magharibi B, kwa Sira yeye. Mkuu wa pili wa jimbo akafundisha akasema hivi, mama mmoja alichagua kanisa akalia. Maana wakati amechaguliwa hivi, mama mmoja kwa jirani hapo akasema, hey, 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 huyu naye ana hata gauni la kusimama nalo kule mbele. Ni mama kikamchoma akalia. Lakini mkuu wa pili wa jimbo anasema kwamba yule mama baada ya kuchaguliwa, anasema kuanzia pale watoto wake wakawa wanakuwa wa kwanza, wakifaulu wanafaulu vipaji maalum. Yule mama baada ya watoto wake wameenda wamefanya vizuri, wamemjengea nyumba. Mkuu wa pili wa jimbo akasema sasa hivi yule mama ana gari na dereva wa kumwendesha. Yule mama anashuhudia, niliona hiyo neema tangu nilipoingia kwenye huduma. Lakini aliingiaje? Aliingia, huyu naye alikuwa ni mjane. Kwa Daudi akaitwa kwa staili hiyo. Nilikuwa na maana kubwa ya kukutafakarisha kuhusu Daudi kwamba inawezekana. Unajua maana Daudi, Zaburi ya 50 mstari, Zaburi ya 51 mstari wa kwanza nafikiri mpaka wa 3. Ee Mungu ni rehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Nimezijua mimi dhambi zangu. Sema baba yangu na mama yangu walinichukua mimba hatiani. Mama yangu alinichukua mimba. Unganisha hilo neno, Daudi yuko kwenye toba, anapitia mambo magumu, alafu nafsi yake inamwambia hii mimba yako hii staili iliyokuja ndio inakusababishia mambo yote haya. Sijui kama umenielewa. Na sio kama umenielewa. Nafsi yake inamhukumu, inamwambia hichi mchezo mama alichofanya hakikuwa kizuri, ndio maana unateseka. Kwa hiyo anakiri, anasema Mungu, sikuzaliwa vizuri. Mimba yangu ilikuja katika hali ya hatia. Kulikuwa kuna hatia nyuma ya ujauzito aliyobeba mama yangu kunizaa mimi. Kwa hiyo Mungu, ikiwa hicho ndio kinanipelekea mimi nateseka hivi kwenye ufalme, naomba rehema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale ambao mimba zao hazikuwa na hatia hawakupata hiyo fursa. Sijui kama unaelewa, penda mnipungieni huko kama unanielewa. Wale ambao baba aliona huyu safi, huyu safi, huyu safi, hawakuwa selected. Huyo ambaye nafsi yake inamwambia unakumbuka zile story ulihadithiwa haikuwa poa. Yeah, Mungu akasema wewe. Kwa hiyo wito wa Bwana hauangalii. Mungu hamuiti mtu mkamilifu, ila anamuita mtu afu anamkamilisha. Haleluya. Narudia. Mungu hawaiti Wakamilifu, anawaita wadhaifu, afu anawakamilisha ili watu wamheshimu. Alimwita Sauli aliyekuwa anawaua Wakristo, akamwambia utaitwa Paulo. Kwa hiyo wito wa Mungu unapokuja, aliyeitwa cha kwanza anapaswa kusema mimi hapa Bwana niko tayari. Hakuna cha kusema mimi ni mdogo, hakuna cha kusema sijui sasa mimi jamani mtoto wa kambo, hakuna cha kusema hapa nyumbani sasa na huyu mwanaume anapokunywa pombe nitakuwa mzee wa kanisa wa aina gani huyu mzee alivyo na fujo. Mungu akiona mtu wake anamuita katikati ya mazingira yasiyowezekana kibinadamu ili kuliheshimisha jina lake. Haleluya. Kwa hiyo hii ikupe courage, ikupe nguvu, ikupe kujiamini ya kwamba wewe ni mtu sahihi kwa kusudi sahihi katika mazingira sahihi. Haleluya. Mimi mdhaifu siwezi kuongea. Yeremia akaambiwa nenda, nitakuwa pamoja nawe. Yeremia 1:19. Watapigana nawe hawatakuweza, watashindana nawe hawatashinda, kwa maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Wito unakuja na support ya Mungu. Kuna ito unashangaa hujui chochote, huwezi chochote, unashangaa tangu ulipokuwa mzee, umekuwa jasiri, unaweza kusimama mbele ya watu. Tangu ulipokuwa mzee unashangaa kakiu kamnyweso kanapungua kidogo. Tangu ulipokuwa mzee unashangaa unaanza kubadilika. Then watu wanasema hey, huyu yani huyu tangu amekuwa mzee amekuwa tofauti. Huyo ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa habari ya wito tutafakari hivyo. Na tulisema kwamba kuna watu ambao kwao wana sifa za kuwa viongozi, lakini haitufanyi sisi wengine kusema basi kwa sababu mimi kwetu kuko hivi sifai. Hata katikati ya wasiofaa Mungu anainua huko mtu mmoja anamfanya afae. Haleluya. Kwa hiyo tumezungumza kwa habari ya uongozi, tumezungumza kwa habari ya wito. Wito unaitwa na ninyi nyote mmeshaitwa na mmeitika. Na ukishakaa kwenye nafasi, hakuna cha kusema nimewekwa na fulani. Yule akishakuweka ni Mungu anamtumia kukuweka. Wewe ukishawekwa, nimewekwa na Bwana, nukta. Walikuchagua ni Mungu aliwatumia wao kukuchagua. Mchungaji amenipendekeza ni Mungu amemtumia kupendekeza. Ukishakaa hapo, wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo ukisusa, haumsusii mchungaji, unamsusia Mungu. Ukizira, haumziri mchungaji wala washarika waliokuchagua, wao walitumika tu, umemziria Mungu. Ukiweka kiburi, haumwekei kiburi mtu yoyote, kwa sababu kuna viongozi wengine wanavimba. Mchungaji amesema hapo, ukikwazwa unafanyaje? Nimefurahi sana mlivyojibu mkasema ninakwazika. Ukikwazika unafanyaje? Nikafikiri mtasema navimba mashavu, lakini hamkusema hivyo. Kwa ukivimba mashavu haumvimbii mwanadamu, unamvimbia Mungu. Kwa kuwa basi haumvimbii mchungaji wala mtu yoyote, unamvimbia Mungu, basi na mwenye hukumu jua unachokifanya ni Mungu, kwa sababu yeye anakuona hata pale ambapo hatukuoni. Sasa tutawekeza kubwa sasa kwenye kuona kwa habari ya nafasi ya tatu, kujua na wajibu na nafasi ama mipaka katika uongozi. Kujua umuhimu wa kujua wajibu ama nafasi yako, umuhimu wa kujua wajibu na nafasi yako na mipaka yake. Sentence yangu hii, umuhimu wa kujua wajibu na mipaka ya uongozi ama mipaka yako kama kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama nilivyosema, ukiitwa kwa mchungaji, kazi ya mchungaji ni kufanyaje? Kuongoza kundi kwenda malishoni na kurudi nyumbani. Kazi ya pili ya mchungaji Ni kulisha kundi. Kwenye katiba ya Dayosisi ya Kaskazini inasema hivi, mzee wa kanisa, inasema mjumbe wa baraza la usharika, maana yake kiongozi wa usharika, kazi yake ni kumsaidia mchungaji katika kutimiza wajibu wake na mipango. Bwana asifiwe. Kwa kazi yenu ni hiyo nyote hapa, ni kumsaidia mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kumsaidia mkuu wa jimbo katika kuliongoza jimbo hili liendelee kwenda kwa utukufu. Kazi ya mkuu wa jimbo ni kumsaidia askofu dayosisi yetu iendelee kwenda vizuri. Kazi ya askofu ni kufanya wajibu wake wa kuliongoza kundi zima ambalo sisi tuko chini yake. Tunafanya kwa kusaidiana. Kwa hiyo wewe ni mchungaji kwenye eneo lako la utendaji. Ukifanya kitu chochote kibaya cha aibu, hiyo aibu inaweza kumgusa mchungaji kwamba ni hao wachungaji wetu bwana, yaani viongozi wao. Viongozi kwa ni wale wa zamani bwana, yaani viongozi wa sasa hivi. Na wachungaji wanawalealea tu. Na mchungaji hajui hata kama ushafanya kituko chako huko mtaani, hamna mtu anajua. Lakini anahukumiwa, anakutana na mtu anamsalimia, "Eh, baba mchungaji, jamani, tunamtukuza mchungaji, ibada nzuri, ilikuwa nzuri sana Jumapili mchungaji." Mchungaji akienda anasema, "Ah, wachungaji hakuna kitu hapa siku hizi bwana." Mpaka atokee mtu mwenye neema akwambie, mchungaji, yule mzee fulani asiye juzi akaongea vizuri kwenye jumuiya, watu walichukia sana. Mchungaji ushadharauliwa, kitu alichofanya kiongozi huko mchungaji hajui. Hajui. Kwa msingi hiyo, ukifanya kitu chochote unaharibu image, sura, heshima ya uongozi mzima wa kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa misingi hiyo unapaswa kulisha watu. Unawalisha nini? Neno, maombi. Lazima ujue kuomba. Unawalisha nini? Maneno ya kutia moyo. Kazi ya mchungaji ni kusahihisha mambo hayaendi sawa. Mchungaji anasema, hivi mnavyoenda sio. Wewe ni kazi yako ni kusahihisha kwa kushauri, kwa kuonya, lakini katika hekima yote. Linakushinda unapeleka hapo kwa aliyeko juu yako. Kama ni mzee wa mfongo, unampelekea mzee wa kitongoji. Kama ni mzee wa kitongoji, anapeleka kwa mwinjilisti kama limemshinda. Hayo tutaongea kule mbele. Kazi ya mchungaji, kama kwa kazi yako tumesema kuongoza, kulisha, kusahihisha, lakini kuchunga. Kazi ya mchungaji ni kutia moyo watu waliochoka. Na kazi ya mchungaji ni kulinda. Kwa hiyo mchungaji ni nani? Kule kwenye kitongoji mchungaji ni wewe. Kule kwenye idara mchungaji ni wewe. Kule kwenye idara ya wanaume mchungaji ni wewe, mwenyekiti. Hapo kwenye mfongo wako huo, mimi najua mteteri ni ile kutetera tetera. Sasa hii ya mfongo sijui ni mifereji. Hapo kwenye mfongo wako hapo, kwenye hiyo mipaka yako, wewe ni mchungaji mwangalizi ili umsaidie mzee wa lile eneo asikwame. Hapo kwenye jumuiya wewe ni mchungaji mwangalizi pale. Lazima ujue hiyo. Sasa ili uwe mchungaji lazima kiwango cha hekima kiongezeke. Kwa misingi hiyo sasa wajibu wako nimeshasema kidogo kwa ujumla wake, ila tutachambua moja moja. Kazi yako kama kiongozi wa idara, kiongozi wa kanisa, wajibu tulionao mkubwa ni neno la Mungu lienee. Matendo ya Mitume 15:22 mpaka 27. Neno la Mungu liende. Wajibu wetu ni kueneza neno, Injili. Matendo 15:22 mpaka 27. Matendo 15:22 mpaka 27. Naomba nianze ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zisizosongwa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua Watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, na nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao: mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio na wa mataifa ya salamu, kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zetu ambazo sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwaweka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno hayo kwa vinywa vyao, kwa maana imempendeza Roho Mtakatifu, na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Yaani mjiepushe na vitu vinavyosogezwa sadaka ya sanamu na nyama zilizozongelewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Wasalamu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lilionekana limeingia kwenye uasherati na kwenye ushirikina, na watu wakaona hichi kitu kikiendelea kanisa litakufa. Wakafanyaje? Wakateua viongozi wakawatuma. Kwa misingi hiyo, usharika kupitia mchungaji anawatuma ninyi, kila mtu kwenye eneo lake, kutekeleza yale mambo yatakayosaidia usharika ukue, jimbo likue na dayosisi ikue na watu waimarike. Kwa hiyo ni kueneza Injili. Maana yake kiongozi wa kanisa inatakiwa awe mtu ambaye anasoma neno. Akifika kwenye nyumba ya mtu anasema tuimbe wimbo namba 424. Nionapo amani kama shwari. Akimaliza anasema tusali, anasali. Akimaliza anamwambia, mnaendeleaje jamani? Tumepata habari kwamba mtoto wenu alipata ajali. Msijali, Mungu anaweza. Hebu tusome kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unaambia, unaona Mungu anawazia mema hata katika wakati huu. Maneno machache, hata kama huwezi kuelezea sana, maneno machache. Unaambia hebu tushikane tena tuombe. Ukitoka hapo, huyo mama, huyo baba, hiyo familia unaiacha. Bwana apewe sifa. Hebu nipungie kama umenielewa. Sasa kuna wale wa mama sasa na wale wazee wa kanisa wanaandaa chakula hapo, akasema mwinjili, hebu tusaidie kuambia chakula. Hawezi kuambia chakula na mwinjili amekuja kukusalimia, unamwandalia chakula, alafu tu ukishanawisha mikono unasema baba mwinjili, jamani tunaomba ubariki chakula. Mimi hiyo sifanyi, utaomba wewe. Kwa mzee wa kanisa unatakiwa ujue kuomba hata maneno machache, ujue neno. Sio unaenda pale unachagua mtoto wa Sunday school unamwambia hebu sema hivi njoo kwetu Bwana Yesu. Kitu cha pili, wajibu wa kiongozi wa kanisa, mwenyekiti wa idara. Kabla hujaenda kukutana na idara, uandae neno fupi, wimbo, ndio ajenda zako zije. Katibu anasema namkaribisha mwenyekiti, mwenyekiti anasema tuimbe wimbo namba fulani, naimba. Kimaliza anasema tusome neno fulani. Anasema enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Hizo fitina na usuda vimetoka wapi kwenu? Namaliza anasema jamani, idara ya wanawake imekuwa na maneno sana. Hebu naomba tusiwe kama Wagalatia. Amen. Unafanya sala, neno limeshatangulia. Neno la Mungu lina nguvu. Ukiongea maneno yako wanasema na wewe ni mbea. Tunaelewana? Hujui neno mchungaji, kesho nakutana na idara sijui nasema neno gani jamani, hebu nisaidie neno. Atakupa. Akikupa mara tatu ya nne utajikuta umepata la kwako mwenyewe. Na unafika pale kikao cha kwaya, kikao cha idara, mnapiga maombea hapo, maombea. Wewe, hebu tuacheni hizo story jamani za sokoni, tufungue kikao sasa. Amtoboi. Amtoboi maana yale maroho mlioanza Nayo yataingia hapo. Kikao kitakuwa kigumu. Tumeenda kwa msharika, umeenda kumtembelea anaumwa, unapiga umbea, unasema Bwana atakusaidia usijali. Unaondoka, anabaki na nini? Neno, maombi. Ukiondoka hapo abaki na neno, abaki na maombi. Mnanielewa wapendwa? Na neno na maombi hakuna mtu alizaliwa anajua. Ukitaka kujua utajua. Unaanza na maneno mawili matatu, yanaongezeka yanafika 10. Tunaanza unatetemeka tetemeka hivi, nashangaa siku mikono limekuwa ligumu, unafanya. Sema amen. So unafika pale unaanza kusema yani juzi walikunywa hapo, nasikia bia ilikuwa za kubeba na nani na laptop. Fika hapo, maombi, neno, faraja. Ujitahidi usije ukaongezwa kwa kitu ya kijinga jinga, unaondoka na baki tena story, yani mimi ndio naumwa hapa, sijanywa hizo bia za jana. Hiyo hapana. Wajibu wako wa pili kama kiongozi kwenye idara yako, mahali popote unaposimamia, ni kuhakikisha ni kuziba mapengo ama kuondoa mapungufu katika kulihudumia kundi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya utumishi wetu kuna mapengo. Kuna mahali mchungaji anapwaya, wajibu mambo ni mengi. Pale anapopwaya mchungaji, pale anapopwaya mwinjilisti, muumini aseme sijamuona mchungaji, lakini mchungaji anauliza unaendeleaje? Kweli naendelea vizuri. Juzi alikuja mzee John hapa, waliniombea nini, nilitiwa moyo na wakaniambia ulikuwa umesafiri mchungaji, umerudi salama. Unanielewa rafiki zangu? Tayari unafika pale mahali ni wajibu wa mchungaji, ni wajibu wa mwinjilisti, lakini yeye hajui mchungaji, hajajua nini kinaendelea pale. Unafika, unafanya sala, unaambia nimemshirikisha mchungaji, kwa kweli mchungaji amekupa pole sana na amesema tu kwamba Mungu akimpa neema mtaonana. Ana mambo mengi. Juzi alikuwa na msiba pale, leo amesafiri, nasikia ameenda Dodoma na kikao kule kule nini. Ukiondoka hapo, yule mgonjwa, ile familia yenye shida haishi kusema mzee wa kanisa amekuja hapa, inasema mchungaji amenitia moyo. Na saa nyingine hujampata mchungaji katika mazingira, unakuja unamwambia mchungaji, utanisamehe kwa kweli, juzi nilisema uongo. Una uongo mtakatifu sio mbaya. Nilienda pale kwa mzee Ngashtuka, huko kuna namna Ngashtuka. Nikakuta anaumwa. Kwa kweli hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini tulimwombea pale, alifarijika sana. Utanisamehe, nilimwambia kwamba umemsalimia na umempa pole, kwa maana nilikutafuta kwenye simu sikukupata. Kwa hiyo naomba sana mkikutana naye usije ukasema kwamba hukunituma. Kwani hiyo ni dhambi? Sio dhambi. Kwa sababu ndio kazi yako na ndio unatakiwa ufanye na urudi utoe taarifa. Sasa hapo kuna tunazungumza kwa habari ya wajibu na mipaka, si ndio? Kuna mchungaji, kuna mwinjilisti, kuna mzee kiongozi, kuna mama kiongozi, kuna mzee wa kanisa, kuna mzee wa mfongo, kuna mwenyekiti wa jumuiya na ile kabineti yake. Network, mawasiliano. Huyo wa jumuiya anatakiwa awe wa kwanza kufika, aje atoe taarifa kwa mzee wa kitongoji au wa mfungo, ambaye jamani, kule kwetu tuna mgonjwa, nimetoka hapo jana, hali yake sio mbaya, wamesema anaenda KCMC Jumatatu. Naomba hebu tuende na nyinyi mkamuone. Wanakuja tena watatu, na wazee wa kanisa wapo na mfongo yuko hapo. Sala tena kidogo, saa nyingine hata sio lazima uwe na kitu kama ile kuonekana tu wanajali. Tunaenda. Jamani, mkifika mtuambie mna hali ilivyokuwa. Kanisa litakuwa. Matendo ya Mitume 1:16 mpaka 20. Biblia inasema hivi: Ndugu, ilipasa andiko litimizwe lililonenwa na Roho Mtakatifu zamani za kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliowaongoza wao waliomkamata Yesu. Kwa sababu alihesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakawa Yerusalemu, hata konde lile likaitwa Kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo. Mstari wa 21 na kuendelea anasema, basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu zamani za kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, ikampasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hao wawili, akashike mahali pa Yuda huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende hata mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Bwana apewe sifa. Kazi yako kiongozi ni kuepusha magepu, nafasi, ili kuwafikia watu kwa wepesi. Kwa hiyo walipoona Yuda alimsaliti Yesu, pamebaki pengo, walimchagua mwingine. Na mchungaji na baraza la usharika linapoona kwamba tunashindwa kuwahudumia watu vizuri, limechagua wawepo jumuiya, viongozi wa jumuiya, wawepo sijui viongozi wa idara, ili mchungaji hawezi kukutana na idara kila siku, lakini awepo mtu wa kukutana nazo na kuleta taarifa kwenye ofisi ya mchungaji kulingana na utaratibu usharika ulioweka. Kwa hiyo wakapiga kura wakamchagua Yusto, na wakapiga kura wakakuchagua wewe. Aidha walikuchagua kwa kura au walikuteua. Uhakikishe hakutokei mapungufu. Bwana apewe sifa. Nafasi na wajibu wako mwingine ni kuongezea usharika na mchungaji nguvu ya macho kuona na kumulika mpaka ndani kwa washarika ili kuweza kuwahudumia kikamilifu. Wewe kama kiongozi una kazi ya kuongezea usharika nguvu ya macho, kumuongezea mchungaji nguvu ya macho aweze kumulika na kuona mpaka ndani kwa washarika, mpaka kule chumbani, ili aweze kuwahudumia vizuri. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 6. Roho Mtakatifu nisaidie. Hata siku ile zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Sikiliza hizo sifa, watu 7 wachaguliwe ili mitume wasiende jikoni kupika, wahudumie neno. Watu wachaguliwe wenye sifa ya kwanza wema, sifa ya pili wenye roho ya hekima, ili tuweke juu yao jambo hili, na sisi tuhudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likawapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Bwana Yesu apewe sifa. Wajane walisahaulika. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa na kazi ya kuomba, kuombea huduma. Wakimaliza kuomba wahubiri, wakimaliza kuhubiri wakatembelea wajane. Wakasema tuchague idara ya udiakonia. Hii kazi yao ipite nyumba, tujue ni nani anahitaji kutembelewa, tujue ni nani ana mgonjwa, tujue ni nani amefiwa, na watangulie watoe huduma, alafu mchungaji apewe taarifa. Mchungaji akipata nafasi naye apite. Wakachagua watu 7 kwa ajili ya swala la udiakonia. Kwa nini wajane wasisahaulike? Ashumu sasa wewe ndio kiongozi wa udiakonia. Ukiulizwa hapa sasa hivi ziko nyumba ngapi kwenye kile kitongoji cha wapi hapa Mungu wangu? Mkwa moyo. Mkwewayo. Kile kitongoji cha Mkwewayo kuna wazee wangapi pale hawawezi kutembea? Hujui.
Kuna wagonjwa wangapi kwenye kile kitongoji kule? Hujui. Tumewatembelea lini? Hujui. Unasema mchungaji, Maana yake idara haina maana yoyote kwa sababu haifanyi kazi. Jamani, wamama mmekutana mara ngapi tangu kipindi cha pili kimeanza? Masoko yametushika mchungaji, lakini tumesema tunazaa mchungaji anasema hivi jamani, yule mama Anita anaendeleaje? Alafu anaambia mchungaji alishafariki eti. Si alifariki akaenda kuzikwa kwa mchungaji. Anajua kuna yule mgonjwa anamhudumiaga kule. Kumbe kuna siku alizidiwa mpaka amefariki, mpaka ameenda labda mchungaji hajui, anamuulizia, anaaibika. Kwa nini? Aliyeko kule ni jicho la mchungaji, hajatoa taarifa. Niitieni mchungaji. Haya, tutamuita, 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 tutamuita. Jumatatu imefika hujamuita. Unakutana na jamani, mzee wa kanisa, mama eti bado anamuulizia mchungaji. Anambia, oh, nilimwambia mchungaji ana mambo mengi eti sijui atakuwa amesahau. Na hujamwambia, lakini unaona aibu. Unaona aibu, nisemeje kwamba sijamwambia? Watu wanamjengea mchungaji kiburi, watu wanamjengea mwinjilisti kiburi. Kwa sababu gani? Alitumwa hajaja. Na wewe umeulizwa kwa aibu yako, hutaki kuaibika, mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi, unambebesha pasta na hajui. Hiyo unachoma laana kwenye huduma yako. Kumbe kimsingi ulipaswa taarifa ifike kwa wakati. Maana wewe ni jicho, wewe ni sikio. Idara wamesema pale kwenye kikao, haya mavitenge yenu mliotunulia mwaka jana, mwaka huu kwenye idara mimi sifanyi, mimi sifanyi, mimi sifanyi. Haya idara ya kina mama wamesema hawataki. Alafu wote wamenyamaza. Mchungaji anajua na baraza linajua, idara ya kina mama wanajiandaa kwa maonyesho. Inafika imebaki wiki mbili, mmefikia wapi? Unajua mchungaji, wamama wanasema kile kitenge cha mwaka jana hawakukipenda, kwa hiyo hawafanyi. Sasa unajua shida ile, unajua ukiwa unaongoza idara, ukiwa unaongoza kitu chochote kikikusumbua, ripoti haraka. Usharika una wazee wengi wenye hekima. Usharika una wamama wengi wenye hekima. Likifika kwa mchungaji anaweza kateua watu wawili, dakika hilo tatizo likaisha kwenye idara, idara ya watu ikaendelea bila kukwama. Ukinyamaza wewe ni jicho, haujatusaidia. Ukinyamaza wewe ni sikio la usharika, haujatusaidia. Idara ikifa tutakulaumu. Tutakulaumu kwa nini? Si kwa kushindwa kuisimamia idara, kwa kushindwa kutoa taarifa kama ilikushinda. Kwa sababu usharika ni wa kwetu wote. Tumekuweka tu wewe msimamizi, usharika ni wa kwetu wote. Bwana apewe sifa. Pambana na wajibu uliopewa ukiwa unajua kabisa kwamba hakuna mtu atakayeona mpaka kule chumbani, lakini wewe ndio jirani na yule mama, ndio maana wewe ni kiongozi wa jumuiya. Tukihesabu nyumba 1 2 3 hazifiki 20 kwenye ile eneo lako. Maana yake wewe tunajua hata kelele ikipigwa usiku unasikia. Sisi hatujui, tuko mbali, lakini tunatamani tuhudumie kule. Kwa hiyo tusaidie. Unatusaidiaje? Unafika pale unapambana kwanza kwa hekima na maombi Mungu alokupa. Likikushinda unapanda hapo juu kidogo, unapanda. Haitakiwi kila kitu tu yanarushwa kwa mchungaji. Kinaletwa kile kilicholema. Kwa nauliza ule ukoo wa kwa Lema maana yake ni wasema hawa ni wa kwa Lema, kama ule Lema wa Arusha. Kwa kile kilicholema unafanyaje? Unakileta, si ndio? Unapambana nacho kwanza. Unapambanaje nacho? Maombi, neno. Kikikushinda kama ni kiongozi wa jumuiya, kwa mzee wa mfongo unaenda. Kikiwashinda unaenda kwa wale, kwa aidha mzee kiongozi au mama kiongozi au wale wazee wa kanisa, unashauriana. Lakini kuna kitu ambacho hauna mahusiano mazuri na ile familia, unajua wewe hawatakusikiliza, usipoteze muda wako, usitafute ugomvi. Wewe nenda tafuta wale wazee walioko juu yako kidogo, waambie jamani, ile nyumba pale kuna changamoto, lakini Unajua mwaka jana wakati nahamasisha harambee ya jengo tulisumbuana kidogo. Kwa hiyo naona kama nikienda kuwaelewesha wanaweza wasinielewe. Kwa hiyo hebu naomba twendeni tusaidie kutatua hili tatizo. Au sisi tunaelewana eh? Hizo hekima mnazo jamani. Ili hii jamii yenu ni jamii ambayo inasifika, imejengewa misingi mizuri sana ya kiutawala. Na tunajivunia utawala wa hii jamii. Sitaki kusema kabila, nasema hii jamii ili kuweka vizuri. Kwa hiyo tukiamua kukaa kwenye misingi, mambo ni mepesi sana. Unajua hapa mimi siwafundishi, nawakumbusha. Hakuna kitu cha kuwafundisha wa Machame. Hakipo. Hakipo kwa misingi waliojengewa tangu kuzaliwa. Kwa hiyo mimi nawakumbusha kutembea kwenye misingi. Hekima yenu ni kubwa. Baingie tu shetani hapa.